Kwa kuna taarifa ambazo zinaendelea kusambaa mitandaoni, lakini pia kwenye baadhi ya sehemu, namna ambavyo kila mtu amekuwa akilalamika kuhusiana na daftari la kudumu la mpiga kura. Licha ya kwamba tumeona siku ya jana kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa X, ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Godbless Lema alikuwa ameandika na kusema kwamba tarehe 24 mpaka tarehe 26 ilikuwa ni siku ya kuweza kuhakikisha daftari la kudumu la wapiga kura linaweza kufika katika jiji la Arusha, lakini kumekuwa kimya na hakuna kitu ambacho kimekuwa kikiendelea, na serikali wamekaa kimya na tume ya uchaguzi pia imekaa kimya. Sasa hii pia ikaonekana kwamba kumekuwa kila sehemu na kila mikoa kadhalika wamekuwa wakiendelea kuona ni kwa namna gani pia wanaendelea kupigia kelele kuhusiana na namna ambavyo daftari hili limekuwa sehemu ama mikoa kadhaa limekuwa haliwezi kupita, ikiwa tarehe rasmi imekuwa ikitangazwa, lakini ukimya umezidi kutawala. Sasa hii leo mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule ametoa wito kwa wananchi wa mkoa huo kupuuza dhana potofu juu ya zoezi la uandikishaji na uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura linaloendelea kwenye baadhi ya wilaya ya mkoa wa Dodoma kwamba kuna gharama zinazohitajika kufanikisha. Senyamule ameyasema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari Septemba 27, 2024, ambapo amesema uandikishaji wa wapiga kura au uboreshaji taarifa za wapiga kura ni bure. Mwananchi hatakiwi kulipa fedha yoyote kutoka mchakato huu. Dhana kwamba kuna gharama zinazohusiana na uandikishaji ni za uongo na zinapaswa kupuuzwa. Aidha, ametoa ufafanuzi juu ya wananchi wenye vitambulisho vya zamani kwamba hawana sababu ya kujiandikisha upya, kwani vitambulisho hivyo ni halali na havina kutumika tena. Asema anatoa ufafanuzi kwamba vitambulisho vilivyotolewa hapa awali ni vitambulisho halali na vinaweza kutumika tena kwenye uchaguzi. Hivyo basi wananchi ambao hawajaandikishwa huko nyuma wanapaswa kuhofia kuwa vitambulisho vyao vimekwisha muda wao na hawahitajiki kujiandikisha tena ili kupata kadi mpya. Hata hivyo, mkuu wa mkoa huyo ametoa ufafanuzi kuhusu uhusiano kati ya uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura na uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi huu wa uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 unafanywa ili kuhakikisha kuwa kila Mtanzania mwenye haki ya kupiga kura anapata nafasi ya kumchagua diwani, mbunge na rais. Hauhusiani moja kwa moja na uchaguzi wa serikali za mitaa, kwani uchaguzi wa serikali za mitaa taratibu zake za uandikishaji zinatangazwa na waziri mwenye dhamana ya waziri wa nchi, ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Mkoa wa Dodoma unakadiriwa kuwa na wapiga kura 1,777,834, ambao kati yao ambao hawajawahi kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ni 845,976. Vituo vya kuandikisha wapiga kura katika wilaya ya Dodoma ni 429, Bahi ni 191, Kongwa ni 229 na Chamwino ni 805. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa anakizungumzia kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na taarifa hizi kuhusiana na daftari la kudumu la wapiga kura. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.